Kwa masikitiko makubwa, napenda kutumia fursa hii kutoa taarifa ya msiba mzito tulioupata ndani ya Chama cha Wananchi CUF na kwa taifa kwa ujumla. Kwa niaba ya ofisi ya mwenyekiti wa chama taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na ofisi ya katibu mkuu na Chama cha Wananchi CUF kwa ujumla, napenda kutoa taarifa ya msiba wa muasisi wa Chama cha Wananchi CUF na mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Wananchi CUF Mheshimiwa James Kabalo Mapalala. Kichwa la msiba ambao umetokea leo hii. Kimsingi kama Chama cha Wananchi CUF tumepata mshtuko mkubwa sana kwa msiba huu, na Mheshimiwa James Kabalo Mapalala kama nilivyoeleza alikuwa ni muasisi wa chama hiki cha Wananchi CUF, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa chama hiki ambaye amefanya kazi kubwa sana kukijenga, kukiasisi chama na kukijenga chama chetu. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu na chama kwa ujumla kwamba sisi kama Chama cha Wananchi CUF kwa ujumla tunasema huu ni msiba wetu na tunatoa pole kwa wafiwa na kwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu mchango wa Mheshimiwa James Kabalo Mapalala haujaishia ndani ya Chama cha Wananchi CUF, bali ametoa mchango mkubwa kujenga demokrasia nchi yetu na kujenga maendeleo ya taifa letu, mshikamano na umoja na upendo. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tuungane kwa pamoja katika kipindi hiki kigumu cha msiba huu kwa kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa namna yoyote kwa hali na mali katika msiba huu, katika hatua hizi na katika hatua za mazishi. Na kwa upande wa Chama cha Wananchi CUF kama nilivyoeleza, kuanzia leo hii baada ya msiba huu kutokea, tunaagiza, ofisi ya katibu mkuu inaagiza bendera za Chama cha Wananchi CUF nchini kote kuanzia matawi, kata, wilaya mpaka taifa zitapepea nusu mlingoti kwa muda wa siku 3 tukiwa katika msiba huu. Naomba agizo hili lifike maeneo yote na tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaomboleza kifo hiki na tunashiriki katika msiba huu kwa mzee wetu ambaye ametangulia mbele za haki, na mwisho wa siku tushirikiane kumwombea dua kwa kila mmoja kwa imani yake. Mwenyezi Mungu amlipe kinachostahiki katika maisha yake aliyoishi duniani, basi alipe kile ambacho kinastahiki kulipwa. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi.
Labda tufahamu sasa, marehemu alikuwa anaumwa, kifo chake kilitokana nini labda?
Taarifa ya msiba huu na kabla ya uhai wake siku chache na miezi michache, Mheshimiwa Mapalala alikuwa anaumwa na Chama cha Wananchi CUF kama nilivyoeleza, mwenyekiti wa chama na viongozi walikuwa karibu muda wote na Mheshimiwa Mapalala, na kwa muda huu tunapozungumza mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF yuko ziarani kwa takribani mwezi mmoja, hayuko ofisini. Amepata mshtuko mkubwa sana na msiba huu, na ndio maana ametoa agizo moja kwa moja kama mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF kwamba tuweze kupeperusha bendera za chama mlingoti, ikiwa ni ishara ya kumwenzi muasisi wa chama na mwenyekiti wetu wa mwanzo wa chama hiki.
Na taratibu za maziko mmeshafanikiwa kuzipata ama bado hamjafanikiwa kuzipata?
Taratibu za mazishi bado tunaendelea kuwasiliana na familia ya marehemu, na muda utakapokuwa tayari taratibu za kifamilia kukamilika, tutaweza kutoa taarifa rasmi na kuwataka wanachama na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki katika harakati hizo za mazishi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.